Pendeza.
Na uzuri unachangia. Vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Lecho.
Lecho wa THT. Wa mtaani yani. Saga na lami wenyewe wanaita mchunga, ukibadilisha mlenda. Sasa unajua wenzetu washatoka, washakuwa wasanii wakubwa. Mimi naitwa Nandi wa Billnass. Eti Nandi. Nitaka niseme wewe Billnass. Mimi naitwa nani bwana? Bosha au kichwa kibovu. Au ukipenda niite tu Mkalibosha. Wewe utaangalia mwenyewe hapo ambayo inaweza kukaa kwenye kopa hivi.
Bosha.
Ndiyo Bosha. Lakini uko na mapengo huwezi kutaja, unasema Bosha. Lakini kizungu kabisa Bosha. Umeona? Mimi bwana.
Niambie basi.
Sasa nataka nimekuandalia surprise yako.
Surprise gani tena?
Watu wanasema ladies and you are gentlemen, mabibi na mabwana. Fumba macho hebu kidogo. Fumba macho kama unataka upae.
Naogopa.
Upeni mapenzi ya kichawi.
Ndio.
Basi nikuonyeshe tu hivi hivi. Maana hiyo huku huku na huku huku na huku, hiki ndo hiki, hiki ndo kile, hiki ndo hiki, hiki ndo kile. Huu wala saa 4. Take this, shika, shika ua. Hilo ua la saa 4. Hilo ua mara nyingi sana linafungukaga saa 4. Na mara nyingi hata asubuhi, kusema kweli kwa sasa hivi, kwa sababu ili ua limejua kabisa watoto wanapatikana asubuhi. Kwa hiyo ili ua lina mchezo wa kufunguka saa 4, ndio muda wa kutafuta watoto.
Afu una maneno mengi wewe.
Nakwambia kaa polisi. Sasa Lecho, mimi bwana kiukweli, yani wewe ndo kama makorokoro wa moyo wangu.
Hata mimi pia.
Hii? Kirahisi rahisi.
Mimi sina kupenda jinsi ulivyovaa hivyo, nimekupenda.
Kweli wazuri tuko wachache. Yeah, ananiangalia. Sinaogopa. Mimi nakupenda kwanza, wewe mweupe kama umetoroka peponi. Mimi nachoka. Mimi ikiwezekana nataka tubandane, tuwape.
Basi kama kitu ina shida. Mimi nimekubali, sogea basi. Sasa jamani. Sasa mimi nakupenda. Sio kirahisi, mimi sivyokuona tu ulivyovaa nimekupenda.
Ndio.
Ndio.
Kweli wazuri tuko wachache. Yeah, ananiangalia. Sinaogopa.
Sikiza ng'ombe kichwa na maneno mengi. Ila sema tukutane baadaye kidogo hapa pa. Sasa usiniogope. Mbona unaogopa? Umenitongoza mwenyewe afu unaniogopa.
Anashangaa. Yaani mwili tu unapata joto.
Sasa ng'ombe kitu. Baadaye tukutane hapa pa. Unasemaje?
Saa ngapi ngapi?
Sijajua saa ngapi ila kama tuseme mida kama hii tu.
Basi sawa, mimi nitakusubiri afu ndio tukatafute nyumba za wageni. Si ndio? Ila sasa umesikia basi hapa tuondoke, tupande gari twende Pangani kwa ajili tukiwa hapa. Sasa sisi hapa wenyeji wa hapa tena tukale kwenye vyumba vya wageni. Bora tukienda kwetu tuonekane wageni.
Sikia ng'ombe kitu kwa usijali na wewe.
Au si? Bora tukienda kwetu tuonekane wageni.
Sikia ng'ombe kitu kwa usijali na wewe.
Au si?
Baadaye tukutane hapa. Unasemaje?
Saa ngapi ngapi?
Tuseme mida kama hii tu.
Oh my God. Mtoto kanielewa yule. Yaani kavurugwa vurugwa, si kavurugwa na nini yule? Au sijui aliponiona hivi akanijua baba Unsa Konde Boy. Yaani kila nikifikiria sipati jibu. Mtoto kanielewa. Ila na mimi najua kutongoza bwana we. Kama kuna tunzo za huko za Mbezi sijui huko. Sasa mimi ningepata. Diamond anapata tunzo za muziki, mimi napata tunzo za utongozaji jamani. Serikali inukeni.
Tupate tunzo. Sikaelewa mtoto. Da. Si saizi ndio yuko anakaribia. Niambia hapa hapa. Ah, kweli. Nazari yani. Kilia kwa nini? Kwa nini wazazi wasingenizaa mapema? Mtoto kaenda simama mwenyewe nakumbuka. Afu akaja hapa na nakumbuka alisimamia hapa akanipiga busu. Ah, yule nikiwa naye atanitandika mabusu afu nitamwambia ile mate yake dili yani. Na achukua naika kwenye kikopo na apeleka hivi na kula kwa napaka tu. Hadi la jamani. Sijichetue sana sije nikakosa dem. Na ukijichetua sana noma inaonekana dishi limeyumba mara cheka. Kwani kamwangalie kwa maeneo ya kwao huyo. Si unajua tena mambo ya joto joto naye ana hamu yake. Mwanjo mwanjo. He. Wow, mambo.
Safi za saizi.
Unajua ulipokuwa unatoka kule nikajua kabisa wala birthday linatembea. Kumbe ni mtindo wa nywele. Naye shobo.
Hebu niambie uchinisimamisha hapa.
Nisiongee sana. Kiukweli nikiangalia appearance yako umependeza kama kaburi la walokole.
Hata mwenyewe umependeza vile vile.
Jamani, na mimi nimependeza. Jamani, na usuli unachangia.
Bwana ongea basi hicho kitu tunataka kuongea.
Niingie kwenye topic tu. Sasa ni nini sasa ni kitu cha kunifanyia pale unaniganisha kama vile wanafunzi tunaanza kufundishana? Alafu isitoshe yale masuala ya kusubiriana njia panda, hiyo ilimkutaga Pipi, ilimkutaga Barnaba ile nyimbo yao, Barnaba boy usija kuacha njiani. Barnaba na Pipi, yale mambo ya kizamani yale ya Barnaba ulikuwa unasubiriana na Pipi njia panda. Ndio kama ulivyonifanyia wewe. Sasa umenifanyia nini?
Hivi una wazimu? Nimekuganisha saa ngapi?
Wewe si nilikutongoza sasa umenikubalia.
Lione kwa lifuko halina taa haya.
Wewe si ulisema mwenyewe jamani Lecho?
Sura baya nini? Tukakutana tukagana wapi?
Hii mama.
Isitoshe mimi ni mke wa mtu.
We muogope Mungu.
Hivi Mungu anajua vizuri. Sasa kama hujiheshimu wewe.
We dada una haya eh? Nisije nikakuchamba eti nikakuchamba. Wewe tuliaidiana nini?
Hey. Sikia nikwambia kitu, mimi najua kusema vile vile na unifanye chochote kwa hebu nipishege.
Hi?
Ndio nini? Nini?
Lecho unaamua kunimwaga. Na kwa nini unanimimina kama uji wa depo mama? Muogope Mungu, salalei wale wa salama Lecho.
Kinyago wewe, maana miguu kolovaka kinyago. Upo na sitaki tena unifuatilie tena, tena ukome.
Jamani ananimwaga eti anitaki wewe.
Lione.
Acha masiala bwana.
We, tena usinishike angalia pabaya.
Wewe si Lecho.
Kwenda zako kule. Tena umesikia anga.
Lecho muogope Mungu wewe.
Usiniguse sasa mbona ngoni bana.
Lecho, si nimekutongoza na ukanikubalia na pale umenigandisha gandisha pale jamani kama uji wa depo, si wewe?
Mwanamke kama nikubali wewe dume gani wewe? Angalia migolova utafikiri nyago.
Hi, jamani leo anishobokei.
Kwenda huko.
Lecho. Hi. Lecho. Oh my God. Kama picha za Ulaya kule ukifanya hivi kingi ndo movie imeisha. Ah, ana kweli anielewi ni. Yaani ingelikuwa kuku mimi saizi nishamkimbiza, nishamaliza na kuku hawanaga skendo, hawanaga maneno maneno mengi kuku. Sema mbongo ukimbaka tu ndo matokeo yake miaka 30 jela. Ah, anielewi Lecho. Hey, jamani. Au leo nilivyotupia hivi ndo nini hajanishobokea. Benyewe. Benyewe be.
Karibu.
Asante.
He? Yaani umepajuaje hapo mpaka umekuja hapa wewe? Afu nilikwambia mimi si mke wa mtu jamani.
Hey.
Ah.
Rita ni ufubosha. Sasa nataka niongee kitu kimoja. Tuingie basi humu.
We.
Tena koma, umesikia? Uchizi wako huko ulikotokea. Hivyo tunaagana lini mimi na wewe? Si nimekwambia mimi kwa mtu, eh?
Sigeto kwenu tu kiduchu, kweli kiduchu, twende ndani bwana.
Hey, nimeamini kweli mwezi mchanga. Usinishike.
Wewe tulia mtoto wewe bwana. Unaponipiga nisikia. Twende ndani bwana. Kwa sababu mimi nimekutongoza, yani hayo maneno nimeyatoa, yani kuna sehemu kabisa nimeyahifadhi, nimeyatoa kwa ajili yako.
Sasa tena naomba uondoke.
Niache. Nakujazia watu majirani. Demu wangu huyu. Hey, kwa nini sasa? Kwa nini unani?
Ndio mimi sikutaki, mbona uelewi?
Twende ndani.
Ah.
Kiduchu, twende ndani.
Kwani kuna nini hapa?
Wewe ndio mhudumu wa guest. Eti nini kwenu?
We, hekuja na heshima zako wewe.
Samahani sijakuamkia.
Mume wangu, wewe hapa si ndio ulichiziwa mtaani kule. Ananisumbua kweli mtaani, sina hata alama mwenzio.
Hey.
Hakusumbua nini tena?
Ananisumbua, ananitongoza. Mimi nimemwambia simtaki, anazidi kunifuatafuata.
Kwa hiyo watu ngaza mke wangu wewe.
Yaani umeniitia kidali? Baba samahani.
Ehe.
Naomba niachie kwanza. Naomba niachie. Kwa jinsi ulivyo na ubaunsa kama huo, mimi ningekuomba tu uende ukampende Zuchu huko. Sisi watu wa mapenzi. Sawa? Huyu mimi huyo hapo unamuona. Huyu mimi ni nani yangu? Ni demu wangu. Na hajaniambia kama ana mume sijui. Sasa leo nakuja hapa na yeye ndo kanielekeza nyumba. Nyumba mimi ningeijuaje? Ningejuaje nyumba baba?
He, kumbe huyu ndio mwana wako. Ndio anakufanya unakuwa kiburi humu ndani, si ndio eh?
Ongea.
Sasa unkataa nini?
Sikiza ng'ombe kitu mume wangu, mimi huyu simjui. Nilikuwa ya tumekutana njiani tu anasemaje? Sema dadangu mimi namuulizia mzee fulani kwa jina lako nani?
Kwa hiyo kaja kumuulizia huyo mzee hapa.
Ndio sijui sasa mwenyewe muulize.
Baba sikiliza. Hajaniambia kama na mume Kijeba. Hajaniambia kama na mume Mpemba. Umeona? Mwisho wa siku ni babangu nimeyatoa maneno yangu mimi kuntu, nitaka niwatongoze watu wa mjini huko. Umeona? Nimeyatoa ya akiba, nimemtongoza huyu. Alafu kakubali kaingia laini fresh, baridi. Sasa leo anakuja kwa nini ananikataa? Hey, demu wangu huyo, Lecho unanikataa.
Nasikia huko? Kwa yale tulia, tulia, tulia.
Lecho unanikata kata kata Lecho. Ogopa vitabu, ogopa vitabu, ogopa
Amemu
Mimi huyu simjui mume wangu chizi, wewe chizi huyu simjui jamani, huyu si mwezi
ufunuo.
sasa angekuwa chizi hapa kafikaje hapa?
mchanga tu hapo.
Kwa hiyo huko njiani alikuulizia mzee Recho.
Muulize. Sisi ningeishi Mirembe. Mpemba.
Huyo mzee Recho.
Bwana wangu na usipandishi moli zako bwana.
Sasa
Sasa usichizi tu huyo.
Kwani Mori ngoja, kwani Mori ana mchezo wa kupandisha hapa?
we huyo sio chizi huyo, ana akili zake huyo. Ndio nakwambia huyo ana akili zake huyo. Kaja hapa kakufuata wewe.
Safi.
Mbona kuniita mie?
Safi.
Basi mume wangu nisamehe, lakini wapo chizi tu.
Nakwambiaje hapa hakuna msamaha. Nishasema hivyo. Wewe na huyu chizi mwenzio wote. Hapa kwangu mimi sikutaki.
Mpemba mimi namalizia, sawa Mpemba. Mimi nimewapa homework, nyinyi ndio mtajua mtadiscuss wenyewe. Mimi nimewapa homework.
Hapa hakuna kudiscuss kitu.
Kwa hiyo mtajua nyinyi sasa.
Huyu leo anaondoka hapa. Huyu leo anaondoka huyu.
Kama anaondoka ipo karibu sasa Mpemba samani, Mpemba. Samani chonde chonde usiniroge. Usinitupie mimi jini nikahangaika nalo. Naomba. Huyu demu wangu. Ukiona umemshinda nirudishie mwenyewe nitaishi naye. Bye, goodbye.
Umesikia huko?
Mume wangu
Mpemba goodbye.
Umesikia huko?
yaani maneno yako tu mume wangu bwana, usina hasira hiyo chizi tu jamani.
We, nishakwambia hapa hakuna uchizi, kama ni uchizi mkafanyie huko.
Mpemba akikushinda goma niletee mimi. Mpemba niachie demu wangu. Mpemba niachie demu wangu. Mpemba niachie demu wangu. Naondoka Mpemba.
Tena nakuandikia talaka sasa hivi unaondoka nayo na mizigo yako yote.
Ila mume wangu bwana usitoke mbali kote.
Nasema hivi huko. We, huko.
Nasemaje? Yaani nikikutana naye mjinga huyu nitamkomesha. Lione kwanza baya hilo. Mwenyekiti, kama nilivyokuambia, mtu wenyewe ananisumbua ndio huyo. Alafu huyu mimi sije kutongozana hata siku moja. Lakini cha kushangaza kila siku anang'ania mimi kanitongoza. Unaona? Mpaka imefikia hatua ndoa yangu imevunjika. Kwa ajili yake yeye.
Kwa ajili ya huyu baba.
Kwa ajili ya huyo.
Wewe baba, jina lako nani?
Naitwa Fatuma Saidi. Oh no. Sorry. Naitwa Abkari Boshe aka Kichwa Kibovu. Hapo hapo weka hala baby Konki Master.
Huu ni mwanamke wako?
Sasa mwenyekiti, ukiangalia macho tu uone hapo kama kuna ishara fulani, kama tunaangalia na kimaba fulani na kutamaniana. Yeye mwenyewe sikanielewa, demu wangu huyu.
Muone bwana bwana wazimu.
Nini?
Kwa hiyo huyu mwanamke wako.
Demu wangu kabisa babangu.
Tena sikia nikwambie kitu. Wewe umenitongoza lini mimi?
Umemtongoza lini?
Labda niongee kitu kimoja, usinisonyi. Please, mwenyekiti. Nitarusha vichwa.
Jaribu kama mwanamume kweli, jaribu.
Sasa mimi naongea kitu kimoja, mimi sio mtoto mdogo. Nimemtokea nini fresh baridi baridi. Umeona? Kaelewa nimemtongoza. Kakubali nini? Si unajua baba? Sisi wauni unajua tunatoa swaga zilizokuwepo kati ya ndani ya moyo. Mimi nimetoa maneno yangu ya moyo tayari kwa akiba babangu.
Unaonekana.
Na nitaka niyatoe tu siku ya msiba yangu. Sasa mwisho wa siku anakuja ananiletea nani, ananiletea maana naenda kwake nakutana na kijeba. Mara hivi na hivi sielewi. Mpaka nakuja naletwa leo kizimbani kwa ajili ya kesi. Ni kesi ya mahaba hiyo baba.
Umesikia huko mwenyekiti?
Huyu mgombanishi mimi nakwambia sijui naye kabisa.
Sasa kapajuaje nyumbani kwako?
Hilo mwenyekiti. Mwambie akujibu huyo.
Yaani katika kupita pita kanena tu kaja pale, yaani hata sina hata nionaona. Hata sijui. Nashangaa tu kutatu aseme ni kutongoza. Si ni maana kiba mpaka kaja nyumbani kwangu ninavyokuambia. Ndoa imevunjika ndio nikaja hapa.
Huyo anatuchezea akili huyu mwanamke huyo.
Lecho, muogope Mungu.
Kwa muonekano inaonekana kabisa nyinyi kuna kitu mmekificha kati ya wawili hao.
Mimi sijui kitu chochote mwenyekiti. Sikijui kitu chochote, mimi nasema ukweli.
Lecho, mimi naongea mwenyekiti. Lecho, muogope Mungu. Muogope Mungu. Kesho ufalume wa Mungu utaeleza nini Lecho? Eh? Mimi nishakwambia mara ngapi kama nakupenda na wewe mwenyewe ukanikubalia.
Alafu sitaki wewe tena unyamaze kimya, sitaki kunisemesha.
Naona kama kuna jaziba tutawambana makofi. Hebu ongea wewe mwenyekiti.
Nisikilize Bosha. Una uhakika au umemtongoza kweli?
Huyo ni mwanamke wangu, bebi wangu, sweet wangu, my darling, sijui my love ni huyu. Mimi sio chizi. Saizi ningekuwa napiga tarumbeta uji milembe. Huyu demu wangu.
Nakuuliza kwa mara ya pili. Huyu ni mwanamke wako?
Jamani, huyu mimi ni demu wangu anaitwa Lecho, ndio aloisha, ndio yupo kwenye moyo wangu na ndo ananisumbua. Si Lecho huyu. Sasa mimi mnaniulizaje hivyo maswali?
Mbona mwenyewe anakataa hapa?
Wewe kwa nini wakati mimi na kutongoza ulikuwa unang'ata vidole au sio wewe? Na mpaka kucha umezimeza. Muoneshe, muangalie ni kucha nayo huyo.
Sikiza nikwambie kitu mwenyekiti, nimekuja hapa kutoka suluhisho ni kinachoendelea nikijue. Lakini kama uamuzi wote hautokee mimi tunavurugana hapa hapa. Kwa sababu kazidi kila siku sina tamaa ya ndoa yangu.
Umeona? Huyo anataka kujitetea tu. Huyo anaongea kweli huyo.
Sasa nisikilize. Nitaweka uchunguzi wangu na nikibaini kwamba huyu sio mwanamke wako isipokuwa anataka kuvunja ndoa za watu na kufunga Bosha. Utakwenda jela.
Eh?
Utakwenda jela.
Ila baba si ni jiraha. Watu wanaenda wazima akiwa wamerudi baba wana majeraha. Ngoja kidogo kwanza. Relax. Sorry. Relax.
Sio kirahisi, mimi sivyokuona tu uvavi nimekupenda.
Ah.
Ndio.
Kweli wazuri tuko wachache. Yeah, ananiangalia. Ninaogopa.
Sikiza nikwambie kitu na maneno mengi, ila sema tukutane baadaye kidogo hapa hapa. Sasa usiniogope, mbona unaogopa? Umenitongoza mwenyewe afu unaniogopa.
Anashangaa. Yaani mwili tu unapata joto.
Sasa nikwambie kitu. Baadaye tukutane hapa hapa, unasemaje?
Saa ngapi ngapi?
Sijajua saa ngapi ila kama tuseme mida kama hii tu.
Basi sawa, mimi nitakusubiri, afu ndo tukatafute nyumba za wageni. Si ndio? Ila sasa umesikia, basi hapa tuondoke, tupande gari twende Pangani kwa ajili tukiwa hapa. Sasa sisi hapa wenyeji wa hapa tena tukale kwenye vyumba vya wageni. Bora tukienda kwetu tuonekane wageni.
Sikia ng'ombe kitu kwa hivyo usijali na wewe.
Au si? Ni ndoto.
Wewe mwenyekiti, unamsikia huyu? Hebu mwambie arudie tena. Rudia tena, unasemaje wewe?
Jamani, naombeni mnisamee sana jamani. Ni ndoto haikuwa kweli.
Hivi wewe kumbe unacheza na akili zetu wewe.
Ndoto.